Kwa nini kwa nini kwa nini kwa nini ah.
Ni bora nilivyokuona, maana nilikuwa nakutafuta. Ndugu yako amepatwa na tatizo. Wakati mimi na yeye tunaelekea kutafuta gari, ghafla tu aliumwa na kichwa. Sielewi tatizo lilitokana na nini, ndio maana nilikuwa nakutafuta wewe.
Nilikuwa nalijua hilo, na tatizo lake limesababishwa na huu mdoli. Shika huu mdoli, alafu toa hiyo sindano, atakuwa salama.
Umeupata wapi wewe mdoli?
Huu sio muda maswali, fanya kama nilivyokuambia, na ninaomba uwe makini sana, maana huyu mzee anaonekana na nia mbaya na nyie, hataki muondoke kwenye hichi kijiji. Fanya haraka muondoke.
Sawa, kwa hiyo unaniambia kwamba baada ya kuchomoa hii sindano atakuwa ameshapona tayari?
Ndiyo,
Sawa, mimi ngoja nikamwangalie. Kama atakuwa yuko sawa, sasa hivi tunaondoka.
lazima nipambane kwa ajili ya ndugu zangu. Siwezi kukubali wapotelee kwenye hichi kijiji.
Bulango! Bulango! Karibu Subira. Hapa ndo nyumbani. Sema naishi na mwenzangu. Inawezekana katoka kidogo maana ni mtu wa tembea tembea sana. So, karibu.
Asante.
Laika. Wewe tena huko?
Mudi we acha tu, ni story ndefu sana. Kipindi tupo njiani tunaelekea mjini, ghafla kichwa kiliniuma sana, nikashindwa hata kuendelea na safari. Hivyo tukaona tuje hapa, lakini hatukukuta mtu yeyote yule. Tukaona tujipumzishe hapa, ila kwa sasa naendelea vizuri.
Pole. Ila nimekuja na mtu hapo, hujamuona mtu yoyote?
Sijaona mtu yeyote hapa. Ni nani?
Nimekuja na Subira hapa na ameniambia anakutafuta wewe. Ni baada ya kufika naye hapa kuingia ndani kutoka sasa simuoni. Basi ngoja nikamtafute. Labda itakuwa amezunguka nyuma hapo nikamwangalia. Okay.
Subira kaja kunitafuta mimi?
Ni bora ameshanifikisha kwenye hiki kijiji. Haya mengine nitayafanya mwenyewe kuliko kumpatia kitu anachokihitaji. Leo nina Laika, lazima niwapate.
Barabara kubwa ndo hii. Sasa mwanamke kaenda wapi? Au kanikimbia kwa sababu na tulichokubaliana au? Sema kijijini padogo sana hapa. Hawezi kuenda popote pale. Mimi ndo mwenyeji hapa. Kwa sababu nguo zake zipo hapa. Atarudi.
Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Jambo.
We binti, we mgeni hapa,
Mimi ni mgeni.
umefikia kwa nani?
Nimefikia kwa kina Mudi.
Sawa, mwambie akulete kwangu.
Alilete kwako? Huyu mzee vipi?
We mzee, unatafuta nini kwenye maisha yangu wewe? Kipi unakitafuta wewe? Mbona ni mtu wa ajabu sana wewe? Mwanzo ulikuja niambia mara kwa mara niondoke kijijini kwako. Nimefanya mpango wa mimi kuondoka hapa kijijini, bado unaniletea mauzauza, mara maushirikina, mara manini. Kipi unakitaka kutoka kwangu wewe?
Yaani mimi napenda majeuri kama wewe, napenda sana majeuri kama wewe.
Nisikilize wewe mzee. Nimeshakwambia toka mwanzo, ukiheshimiwa basi jaribu kujiheshimu. Au unajidai na ushirikina wako? Wewe huijui sura vizuri nadhani. Unitambui mimi vizuri wewe mzee wewe. Nitakufanyia kitu ambacho hujawahi kutegemea kufanyiwa.
Unanitisha, unanitisha mimi wewe, mpumbavu mmoja wewe. Sasa kwa taarifa yako, hakuna mtu yote atatoka kwenye kijiji hiki. Mpumbavu wewe. Nene.
Mzee huyu wacha endelee. Nitamuonyesha kwamba mimi ni nani. Angalie kwanza kipara kaa ugali wa moto. Wewe vipi?
Safi tu.
Unaendeleaje?
Mimi naendelea vizuri.
Kumbe ndugu yako alikuwa sahihi. Na yeye ndo alokusaidia.
Kanisaidia?
Ndiyo.
Kanisaidiaje?
Yule mzee kuna kitu alikufanyia. Maana wewe ndugu yako kuna kitu alikuja nacho kama mdoli hivi, kikiwa kimechomwa sindano kwenye kichwa chake. Anasema ndicho kilichosababisha wewe kichwa kiwe kinakuuma. Maana alipoichomoa ile sindano aliniambia nikirudi nyumbani nitakukuta uko sawa. Baada ya kuichomoa aliniambia nikirudi nitakukuta uko sawa. Na hata hivyo wakati narudi nimekutana na yule mzee. Bila kosa lolote amenisukumia porini. Mwili wote ulikuwa unaniwasha, ndio maana nimevua shati. Kama uko sawa Hakuna muda wa kupoteza. Ingia ndani mchukue mtoto tuondoke sasa hivi. Maana hata wenye nyumba hapa tuwafahamu.
Mtoto bado kalala. Alafu mbona wenye nyumba hii mimi nawafahamu?
Unawafahamu?
Ndiyo.
Nisikilize. Hata kama unawafahamu, hii sio sehemu salama kwetu. Inatubidi tuondoke. Wewe si uko sawa kwa sasa?
Niko sawa ndio.
Sawa. Tumsubiri basi huyo mtoto amke. Akishaamka tu inatupasa tuondoke haraka iwezekanavyo. Ila mimi natakiwa nikaoge maana mwili wangu ulikuwa unaniwasha sana.
Sawa.
Vipi, mbona unafanana Laika sana?
Sio kilichonifanya nikuite hapa. Mudi, mbona wewe ni mtu wa ajabu sana? Yaani wenzako wanakimbia matatizo, lakini wewe unaleta matatizo.
Sijakuelewa unamaanisha nini? Ungeniambia vizuri nikuelewe.
Utanielewa tu. Naomba kitu kimoja. Binti wa watu uliomleta hapa, naomba umrudishe mjini haraka iwezekanavyo. La sivyo, msalaba wake utaubeba wewe.